Hello and welcome to Youth in Agriculture. And like always, this is where I get to bring you to different parts of this country where we get to see what young people are doing in the agriculture sector. And today we have a very interesting topic. We're going to be learning more about dairy farming, and we know this is one of the most thriving industries here in the country with favorable environment for the business. We have Mike, who is the farm manager, and will be telling us more about what it takes for you to have a successful dairy farming. They have a total number of 45 cows with 12 milking heads. So we have such quite an amazing show and a lot of things for you to learn. So Mike, thank you so much for having us today.
Yeah.
Sisi tunaitwa Youth in Agriculture.
Yeah.
Tumetoka KTN News na KTN Farmers.
Yeah.
Sasa nataka tu tueleze pengine wewe ulianzia aje hii kazi ya ukulima before tukuje mambo vile unachagua breeds and all that.
Mwanzo ndio nikaingia upande wa uchungaji wa ng'ombe ama kufuga ng'ombe. Kwanza nimeanza sehemu mbalimbali. Mi natoka kule Mount Elgon ambapo ni nyumbani saizi. Sasa kwa saizi hapa nimekaa from 2016 up to now. Hapa tumeanza tukiwa na ng'ombe 20. So hapo tumeanza na 20 tukakamua maziwa kilo 150. So tukiendaenda hivi tumeenda mpaka 1500. Kwa hizo hapo wakati tumekamua ng'ombe 40, lakini tukawa na project nyingine ambapo saizi imesimama, ikabidi tuanze sasa kupunguza ng'ombe. Na kwa hii famu yetu tulianza ile project ya kusema tunataka kila mkulima aanze ukulima ama kila mwananchi aanze ukulima wa ng'ombe. So kwa hii famu yetu tukafungua kile kipindi ambayo tunasema farm, uingie kwa farm ili ujue moja mbili kupitia kwa farm yetu ya Kita Farm. So hapo tuliendaenda tukaona wageni wakaingia ama wananchi wakawa sana na haja ya kujua ukulima wa ng'ombe, na mimi nikawa hapa tukashikana wote pamoja na mtosi wangu ambaye ni Evanson Kitau. So tukaendaenda hivyo. Kwa saizi tumefunza wengi sana upande wa ukulima wa ng'ombe. So challenge siko, lakini ukiwa unalenga kufuga ng'ombe ama kung'ang'ana na hiyo kazi ya ng'ombe ama ufugaji wa ng'ombe, lazima utie bidii. Kwanza, cha kwanza lazima upendane na waajiri ambao umewaajiri, uwachukulie kuwa sasa wenzako ambao ukitaka mshikane apende ng'ombe zako, lazima upende pia ule mwajiri. Kama unataka uanze ukulima wa ng'ombe, lazima ukuwe na plan ambapo mahali utajenga hiyo ng'ombe. Ukiwa na plan mahali unataka ng'ombe wako wajengewe, so hiyo uwe na plan ya mahali utajenga. Lazima ujipange upande wa chakula pia ama malisho, watakula wapi, watakula nini. Hapa tuko na type tatu za ng'ombe ambapo sisi tumeweka kwa hii farm yetu. So ya kwanza tuko na Friesian ambayo hiyo sasa ndio quality kwa saizi kwa maziwa. Friesian hiyo iko na maziwa ambayo unataka ukipata breed mzuri inaweza kukupea hata mpaka 70 ng'ombe mmoja kwa siku ama mara moja. So inategemea malisho pia ile unaipea. Kuna chakula ambayo inakula dairy meal, kuna machicha, kuna mainafu na hiyo sasa napier grass na hay. Then kuna ingine ambayo ni Fleckvieh. Fleckvieh ambayo ni white kichwa and then iko brown. So hiyo naye si mbaya, lakini maziwa yake haipiti ya Friesian. Na tuko na Asia. Asia huyo sasa ni namba 2 kwa ufugaji, na huwa wanapelekana na huyu Friesian vilivyo kulingana na malisho yako. Lisho ndio jambo la muhimu kwa ng'ombe, na ukikosa kulisha ule ng'ombe wa maziwa pia hauna maziwa. Kama ni ule heifer sasa, ule amekaribia kushika ndume ama kupewa ndume, hapo huwa tunapeana na 170 150. So
Hiyo ni 170,000 samani.
170,000. So ng'ombe huyo si unaona kama hizi sasa siko hapa, hizo sasa ni 170 ng'ombe mmoja, na ni wale wa maziwa.
Na hiyo ni ng'ombe anatoshanaje?
So inategemea ukitaka kama ng'ombe watatu Kama sasa ule anaanza sasa ukulima wa ng'ombe, anaweza anza na ng'ombe tatu akiendelea. So ukianza na hiyo tatu una move ukiendelea kulingana na mapato ambaye anakupea. So ukiwa na milioni 1, hiyo ni kiwango kizuri chenye cha kuanza ukulima wa ng'ombe. Tunakuza zile za maziwa na pia tunakuza ambazo tukiendaenda tena kuna wakulima wakikuja pia tunawauzia. Ndio maana tukajiita breeders, ili sasa tukijulikana kama saizi tunajulikana kwa hii area sasa, wale wanataka ng'ombe wanatembea mpaka hapa Kita Farm, then wanapata breed ambazo wanataka. Na kuna wakati zinaisha, zikiisha then tunafunga kwanza kuuza, tunalea, tunasalisha, then tunafungua tena wakati ambao breed zimepatikana.
Okay, we will right now get inside where Mike will be taking us around to show us the different breeds they have and giving us more characteristics so that you also get to learn more about the various breeds and just how each one of them is good for dairy farming. And as you've heard, Friesian is the best. It can give you up to 70 liters of milk in a day. Tuko hapa na naona kuna kabesini hivi kametengenezwa ka maji.
Yeah. Kuna maji. Yeah.
Pengine tueleze hii maji inasaidia nini, ni kazi yake gani?
Hii sasa maji huwa inatusaidia sana kuchunga mambo ya germs ama ugonjwa ule unaweza tokana kule nje na watu wale wanaingia ama wageni wale tunawaalika hapa ndani. So kitu cha kwanza huwa tunaweka maji hapa, tukimaliza usafi tunaanza hapa sasa, tunaosha, tunaweka maji safi kila siku. So mgeni akiingia lazima atondoshe mguu wake hapa ndani, aekelee juu ili itoe hiyo germs.
Hakuna dawa yote imewekwa, hii ni maji peke yake tu.
Hapa kuna dawa tunaweka. Tumeweka heifers breeders ama wale ng'ombe, wale ndama sasa wamekaribia ndume ama wameshasaviwa. So hapa huwa tunapanga kulingana na size. So size yetu ya kwanza sasa ndio hii sasa. Hii sasa tukiweka hapa inakaribia sasa kupewa ndume ama kukaribia kupea ndume. So kama huyu sasa ndio nilisema ni Asha. Asha naye ndio nilisema anafatana na Friesian kwa maziwa. Hawajani kwa umbali, anakaribiana. So hao ni wale wa mwaka 1.5 sasa. Hapa sio wa kukamuliwa, hapa ni ndama sasa.
Oh, ni ndama peke yake.
Hapa ni ndama.
Oh, okay.
Sasa ndio nikasema kuanzia miezi 15 hapo ndio tunaanza kupea ndume. So tukipea ndume huwa anakaa kwa miezi 9. Then huyo ng'ombe sasa kuanzia hapo akaanza sasa kukamuliwa sasa. Mattress inasaidia ili akilala asifinywe. So akiwa pale anajisikia kuna mdosi wetu pia anatujali kama wanyama. Hapa tunakuwa na chakula mara mbili. Tuko na silage ambayo ni hii tumeiwekea kwa sasa. Hii silage huwa tunaiwekea saa 9 tukiamka. So saa 9 ya usiku tunaanza na silage tunaiwekea. Then tukiwekea hapa sasa kuna ile napier grass ambayo tunatoa kwa shamba. Hiyo ikiwa greens tunashaka, tunaongeza na hay. Kwa yule haelewi hay ni nini, ni nyasi ambayo imekauka, tunachanganya na hiyo napier grass. Maji pia, maji lazima ng'ombe wako akae na maji. Na ukikosa maji kwa boma ya ng'ombe inamaanisha huyo mfugaji hajui maana ya ng'ombe ni nini. Ndio maana tumejenga pale ya chakula, ya chumvi, ya majani, tukaweka ya maji, tukaweka ya majani pia, ili ng'ombe asisumbuke upande wa maji. Sasa hapa ni ng'ombe wetu wa kukamua sasa, ambapo sasa hapa ni ng'ombe ule amezaa mara moja, mbili, tatu, ndio tunaweka hapa sasa. So kwa maziwa ukiangalia ng'ombe kama huyu sasa ambaye ni Hasha, huyu ng'ombe anatupea lita 40 per day.
So tukikamua mara ya kwanza huwa tunakamua 15, then tukarudi 10, then jioni tukamaliza na 5. Ukiangalia huyu ng'ombe ni huyu sasa ndio tunamuita Friesian. Huyu naye sasa anatoa 40 per day. Na huyu sasa amezaa mara tatu. Yeye naye sasa ako pale pale. Alafu huyu ndio nilisema ni Fleckvieh sasa. Huyu maximum yake ni 30. Hawa wakuange na maziwa mingi. Mambo ya ugonjwa sasa hapo pia kuna kuanga na challenge kwa ule mfugaji ambaye umemwachia hizo ng'ombe zako asiangalie, ama ule anasimanage ama anasimanage. Sasa tuseme sasa kwa upande wa ukamuaji pale, lazima mkamuaji pia awe mwangalifu wakati anakamua hizo ng'ombe, kwa sababu ukiwa na haraka ya kukamua ule ng'ombe ukimwachia maziwa, hapo sasa magonjwa yanamwanzia pale pale. Na ugonjwa wa mastitis ni hatari sana, huwa anamaliza ule ng'ombe kiwele ama ile tunasema matiti. Matiti yake inaweza kufa yote ama ipaki moja. Challenge nyingine sana sana ni hiyo wakati foot and mouth inaingia kwa boma yako. Hiyo foot and mouth lazima ukabiliane nayo kwa wakati ambao inapeana chanjo. Hiyo sasa lazima uangalie. Then upande wa pneumonia. Pneumonia pia huwa anamaliza ng'ombe, na kama mkulima ama ule anasiangalia, lazima usiangalie kwa makini sana.
Lazima kila siku make sure zime usiku ukianza kazi asubuhi
Ukianza kazi ya lazima uamuke, usiangalie, usiamuse sote, sisimame.
zisimame kwa miguu.
Sikisimama hivyo sasa ndio uone ule ng'ombe yako mgonjwa wakati anatembea. So kabla uanze kazi lazima ujulie hali ng'ombe pia, ndio uendelee na shughuli zako.
Thank you so much for keeping it here on Youth in Agriculture. Today we are coming to you from Ikinu in Kiambu County at Gita Dairy Farm, where they focus on breeding and dairy farming. And like you've heard from Mike, this is a milking head, total of 12 cows giving 100 liters per day. We're going to be taking a short commercial break, but once we come back, we will be going to the section where they are producing the silage, because they have a structure that ensures they have feeds for their animals all year round. This is Youth in Agriculture, and thank you so much for keeping it here.